Unaweza kusema umejenga barabara, sijui wewe umeleta SGR kutoka Mombasa, sijui akina mama wanaweza kujifungua bila malipo, sijui watoto wanaenda kwa shule. Lakini haya yote yanaanguka ukilinganisha na hali ya ufisadi katika taifa hii. Kenya is reeling under the weight of corruption. Ufisadi ndio sababu bei ya unga iko juu. Wanawake nitafuta ushuru ya kuziba mwanya pale ambayo wameiba. Sasa mpaka wapandishe bei ya unga, wapandishe bei ya mafuta taa, wapandishe bei ya stima, wapandishe gharama ya petroli ili waweze kuziba mwanya. Haya yalikuwa hafanyiki wakati Kibaki na Raila walikuwa pale. Yamekuja kwa sababu ya Jubilee. Kwa hiyo sasa natakikana nyinyi kama Wakristo muangalie wakati tunakwenda kwa kura, mpige kura kwa haki na ukweli ili tuweze kuboresha maisha, punguza gharama ya maisha na kuendelea mbele zaidi. Hiyo sio siasa. Siasa nitasema kule uwanjani. Hapa nimekuja tu kuongea juu ya mambo ya Mungu peke yake.